Mungu wangu, mnawachaga.
Hivi dadi,
Aziza.
miaka yote hiyo ni unanilea peke yako?
Ya, miaka yote nimekulea peke yangu tu. Hadi leo hii nimekuwa dada mkubwa, anapika chakula na kwenda shule. Mimi ndio nilikulea.
Na vipi kuhusu mama? Yuko wapi?
Hiyo ni historia ndefu pia chungu Aziza, lakini mama yako yupo. Yupo tu kwenye mishemishe zake. Ipo siku atarudi pia utamuona.
Kila siku unaniambia yupo yupo, mbona simuoni?
Ah, Aziza, ni historia ndefu sana hiyo, lakini ninachokijua kwa mama yako yupo, alitoka tu kidogo kwenye mishemishe zake.
Kwa nini mlitengana?
Ah, kutengana kweli, lakini niamini mimi, mama yako yupo tu kwenye mishemishe zake. And I believe one day atarudi hapa utamuona.
Okay, sawa.
Haya basi, nahisi umechoka na usingizi, si ndio? Basi pumzika, sababu asubuhi kuna michakato mingine itakuwa na shule na mambo mengine. Okay?
Yes, daddy.
Sawa, siku mwema.
Daddy.
Yes.
Hivi kwa nini sasa hivi matukio mbalimbali yanatokea haswa ya kuuana?
Yeah, matukio mbalimbali ya kuuana kweli, kwa sababu ulimwengu huu hauongozwi na nguvu za misuli, unaongozwa na nguvu za akili. Ndio maana ukichunguza wale wote mabaunsa ni walinzi wa watu ambao hawana mwili kama wao. Kwa hiyo ni historia kubwa sana.
Okay, sawa. Hivi kwa nini binadamu anamuua binadamu mwenzie?
Yeah. Binadamu huwa anamuua binadamu mwenzie. Hilo jambo dogo sana Aziza. Yaani kama kuna kiumbe kibaya sana hapa duniani ni binadamu. Ukitoka nje usiku, iwe usiku wa manane, saa 7, saa 9, unaweza kukuta tapaka pale, mbwa. Ni jambo dogo sana. Very simple. Utaokota jiwe, utampiga, utamfukuza, na ataondoka. Lakini ukitoka usiku, umkute mtu kasimama, anakutazama, haongei chochote wala afanye lolote, nami utazimia. Binadamu ni kiumbe hatari sana duniani. Ndio maana kuna matokeo kama haya. Binadamu kiumbe hatari sana hapa duniani.
Okay, sawa baba, nimekuelewa.
Basi umechoka eh?
Yeah.
Tutaongea asubuhi.
Okay, daddy.
Siku mwema.
Nakwako pia.
Penda.
Nakupenda pia.
Kipenzi, mbona leo umependeza sana hivyo jamani?
Kama kawaida yangu, si unajua tena mambo ya Uturuki.
Nayaaminia mambo yako. Ah, je, mwenzako nina jeraha la moyo.
Jeraha? Unamaanisha nini?
Ah, mimi nilikuwa na kakaangu, lakini tulipotezana kwenye mazingira ya kutatanisha.
Mbona unaniacha njia panda, sikuelewi cheli.
Morning.
Morning, Aziza.
Yes.
How are you?
Fine.
Mwamka. Come.
Nimekutafuta chumbani kwako sijakuona. Kumbe upo hapa.
Da, nilikuwa sebuleni hapa. Nilikuwa na tafakari kidogo na mambo nilikuwa nafanya kwenye simu. Ameota nini?
Nimekuota wewe.
Umeota mimi?
Yeah.
Nifanyaje?
Nimeota umenitoa tumeenda sehemu nzuri, tumeenda kuenjoy.
Yeah, napokea baraka zote kwa moyo mkunjufu.
Aha, pokea. Okay, daddy.
Yeah.
Kuna kitu nilikuwa nataka kukwambia. Nilikuwa na mimi nataka nitoke. Niende nikatembee, nikaenjoy.
Ah, niko wapi kwa mfano Mlimani City mjini.
No, Johannesburg.
Yeah, utakwenda Afrika Kusini.
Yeah.
Sasa shule.
Sure, likizo inaanza kesho.
Ila kuniambia.
Sorry.
Aya, basi naishia leo. Nifanye michakato ya tiketi ya ndege.
Kweli daddy.
Yes.
I love you.
Love you so much.
Okay.
Usijali basi, nikuachie michakato hiyo.
Okay, sawa.
Utasafiri kesho kutwa.
Sawa daddy, asante.
Shukrani. Basi niko chumbani, kama utafahamu kwa jikoni, haina shida.
Okay. Yeah, daddy.
Yes.
Juice.
Yeah.
Okay. Na mimi nitakuletea baraka.
Aya.
Hodi.
Karibu. Karibu kiti.
Asante. Za hapa?
Salama, habari yako?
Salama. Kwa taarifa uliotupatia, tumekuja tumechukua maiti, tumeipeleka hospitali. Ila ningependa kufahamu ilikuwaje mpaka ukaiona ile maiti pale?
Mimi yani nilikuwa tu naenda kumwaga takataka. Nimemwaga tu takataka kuangalia hivi nikaona mtu nikashtuka.
Hujamwona muuaji?
Mimi nilikuwa bado mdogo sana. Nimejitahidi kumtafuta kadri ya uwezo wangu, sijafanikiwa, lakini sijakata tamaa.
Karibu. Karibu.
Asante, habari?
Nzuri, shikamoo.
Marhaba.
Karibu kae.
Asante.
Karibu.
Asante sana. Kama sijakosea, hapa ndo kwa Mr. Ivan.
Yes, ndo hapa.
Nimemkuta.
Ya umemkuta.
Naomba nitie.
Okay. Daddy.